Mazingira yetu sisi ni ku make sure kwamba tunazunguruka fasi zote ambako kulikuwa kuna magaidi wa M23, na tukasema ni muhimu sana tushuke maeneo ya chini ya Sange. Kwa mnasikia Kigurwe, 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 Kigurwe. Haya, hapa ndo tuko Kigurwe. Unaona? Hapa ni Kigurwe, tuko ku zone de sante ya Ruzizi village Kigurwe. Ni kubwa, ni kubwa kama unavyoona. Haiko ile ma village yenye utakutakuta kwamba iko ovyo ovyo, hakuna sijui nini. Hapa naona kuna maji licha kwamba sio sana, lakini nyumba nyingi ni za mabati na kuna mazingira mazuri, mazingira mazuri ambayo yaliyofanya M23 wajiulize kwamba hapa tutapatoka namna gani. Kuna pia shule za maana ziko pale, hata nyumba, kuna nyumba pia za kisasa tu ambazo zinajengwa kama unavyoona kule chini. Unaona? Sasa tutazungumza na wakaaji wa hapa angalau hata tupate kujua jinsi walikuwa wanaishi kipindi cha M23 na matatizo ambayo waliyapitia wakati vita iko inapiganiwa hapa Kigurwe. So tunavuka upande wa pili huku, naona kuna watu wanachoma choma nyama hapa, nyama za Kigurwe hizi. Haya wa. Yo, mambo sawa?
Salama.
Ya, kwema.
Kwema.
Eh bwana, nafikiri wewe ni mkaaji hapa Kigurwe.
Ndio, niko mkaaji hapa Kigurwe.
Hapa Kigurwe ya. Watu ambao wanakuangalia kwanza wanataka kujua tu tunaongea na nani hapa.
Kwa majina ni Mashimango Murambisa Alfred, niko mkaaji hapa Kigurwe, même représentant wa structure de protection communautaire. Ile pancarte yenye mliona pale, si ndo tulishimika pale.
Okay. Hebu niambie mazingira kwanza ya Kigurwe kwa leo, leo mmeamkaje?
Kwa leo kuanzia lundi kufikia muda kama nao hali iko shwari. Iko shwari paske mgini imedhibitiwa na wazalendo. Vraiment hali iko sawa kuanzia depuis départ ya AFC M23 kufika siku hii hali iko sawa.
Sasa turudi nyuma sasa. Wakati M23 wanaingia hapa Kigurwe, wewe ulikuwa hapa?
Nilikuwa hapa wakati waliingiaka.
Wakati wanaingia ulikuwa hapa? na Umeishi nao hapa?
Nilikuwa hapa. Bo, niliishi nao hapa muda wa mwezi moya, kisha ingine mwezi nikatoka kuangalia hali jinsi ilishachafuka, mie nikatoka.
Yeah. Kuna taarifa tumezipata, wanasema hao jamaa walifanya mauaji mengi haya maeneo na walikuwa wanawazika watu kwenye mashimo ya pamoja. Hii taarifa huku kwenu zikoje? Uko nazo?
Bo, gisi viliko kufatana na gisi waliishi na watu hapa. Kwanza leo jana nilikuwa témoin mepeke, nilikuwa témoin, tulipata ripoti saa watu wa shirika la Msalaba Mwekundu, tulipata ripoti wakatuambia kama pale yulu kuko shimu yenye lishaanza tosha maodeurs za mbaya.
Yulu wapi?
Hapa hapa kukaa kwenye balikuwa.
Hapa kukaa?
Kwenye balikuwa. Ase zile shimu zilishaanza toa maodeurs za mbaya. Tulifika pale tukakutanisha shimu mbili. Shimu mbili yenye hatukufanya tu, hatukutosha tena ile mabudongo tuangalie watu wangapi wenye wako ndani. Lakini tulikutanisha zile shimu mbili ziko pale na mainzi ziko za mingi pale. Tukajitahidi tena tukakamata budongo tukaongezea kuzile shimo. Hatujui sasa kama ni baraia kama ni basoda, ile ndo vyenye tuwezi shuhudia.
Ewa, wewe unasema sio baraia ni basoda? Una uhakika na hilo swala?
Mie nina uhakika. Mie sikutokaka.
Aha.
Ile wakati ilikuwa siku ya tatu.
Hebu sogea kwanza kidogo, sogea huku, sogea huku kidogo ndugu yangu. Sasa unakula mnofu afu unapatia nani mfupa imbo? Unajua mama anakula mnofu afu imbo anapatia mfupa. Sawa? Sogea kidogo hapa hivi tuongelee hapa. Hawa bwana ni wakaaji wa hapa. Erezima tuko na mtu ambaye anahusika na masuala ya tuseme ni kitu cha kitengo cha afya ya cha afya Msalaba Mwekundu.
Msalaba Mwekundu.
Pia tuko na ndugu yetu hapa, yeye ni mkaaji wa hapa. Alishuhudia kila kitu. Tuanzie hapa hapa. Unahisi wale watu ambao wamezikwa pale ni wanani?
Ni basoda ya M23. Nisikia wakati baligombanaka na bazalendo ndo wakati wale basoda balikufaka. Bakajitahidi bakabazika bope.
Leo peke.
Na sie bakaaji bale bawili ba bazalendo benye balikufaka ndio tukabazikia pale. Mais haiko batu depuis batoke wakati balifikaka na gisi balitoka, vraiment kila mtu hapa bazee tulikuwa hapa hatuwezi shuhudia ase kuko kitendo balikamataka mtu mwai mwingine ase bamuue. Hakuna mtu mwenye anaweza shuhudia ile. Balikuyaka iske juu tulikuwa tunaogopa, mais tukaishi nabo polepole polepole polepole, bakafika wakati wa kwenda, habakubomolaka nyumba ase baibe. Ni ile tu wakati ya événement, wakati balipigaka masasi bako banagombana, ndo bamoya benye habakukuwaka balikuya ingia mu manyumba banakutanisha balisha bapeleka kama ni ma énergie manini, ndo jinsi vitu vilikuwa ase bakamate mtu mwai mwingine ase bambebe baende muua, hapana.
bambebe, Bamtie mkijeshi kwa kinguvu, Hawakufanya mitingi yote hapo?
hakuna. Mitingi balifanyaka.
Bakawambia nini?
Balisemaka ebo habakosi basoda na ebo nabo ni bazalendo bako banapigania haki.
Haki gani waliongea?
Ase balisema kama ebo ni bakongomani.
Ase sawa, okay. Tuende pole pole. Si uliwaona?
Eh.
Uliwaona macho kwa macho? Eh?
Si walikuwa hapa
vis-a-vis.
Si ndio hapo?
Tunaikala nao baboya.
Okay, sawa. Banasema hivyo ni bakongomani. Est-ce que c'est vrai uliona ni bakongomani?
Kusikia mlikuwa bakongomani, mko watu wenyewe bako banaongea Lingala.
Sawa, sawa, si ndio nasema mkundi yao yote. Unanasema bo niliona kuko hapa biko hivi, hapa biko hivi na biko hivi. Sasa wewe uliona? Uliwaonaje?
Kwa kweli mvenye tuliona kuko Banyarwanda ba Rwanda kuko Banyarwanda ba Rutshuru na kuko ba Bakongomani aba kata nyama balikamatiwaka walikuwa kama ndani basamalika.
na mko bakongomani,
Walikuwa ndani. Aha. Unaona?
Labda naweza ongezea pale wenzetu kuna saa walisaulika. Humu tuko na garçon moya balibanaka depuis leo hayaonekana. Garçon mwenyewe wanaitaka Bata.
Bada.
Bata.
Bata.
Ule yeye alisemaka kama alikuwa mzalendo.
Depuis leo Depuis leo hayaonekana.
Unasikia mzee? Alikuwa mzalendo.
Huyu walikuwa kama banamkamata fungiwaka na
Huyu walikuwa wanamkamata na ni mzalendo.
Mbona yeye balimwachilia?
Kufika nani, kufika Luvungi akarudi. Yeye ule kiana wakati walienda akasema pale bako wanapenda se notable amsemeye. Akapita nasema se haba ndo basoda ndio wenyewe mie napenda. Haiko kule kwenye nilikuwa sikukuwa nakula. Tunasikia kama ule alishapenda. Akapita nasema kama takuwa soda. Sasa soda tutaiwa kwenye alienda. Na wenyewe balikatalaka balibarudisha.
Uone kuna story yake nyingine.
Huyu walikuwa wanamkamata.
Mimi nilikuwa na
Kisa nini? Balifungia nini?
Balimfungaka juu ya affaire ya ule aseme mimi ni mkubwa wa wazalendo.
Wazalendo.
Bakakuweka wapi?
Bali nibebaka tu kule kwabo, bakanifunga kwanza kitambala mu macho. Sasa bakanibeba bakaenda nidumbukiza mule mwa ile shimo yabo pale. Nilalaka kule katoke iko na matreze kisha.
Yaani uko unafungana mchini.
Balo.
Balikwambia nini kingine kile balikwambiaga saa banakufunga?
Hapana, penye baliniambiaka tu, mimi baliniambia niitike kwanza kama mimi ni mzalendo. Na mimi nikamwambia hata mie siapimaka. Twende mkishaona na table mumwambie kama yeye anijui, kama nasema huyu ni mzalendo. Mfu.
Akauliza na ule akasema hapana, huyu haiko mzalendo, haiko mzalendo. Akamlibere.
Eske uko na uhakika kwamba Mwikigurwe hakuna hata watu wenye walipotea mu mikono ya M23?
Hakuna.
Una uhakika na hilo?
Nina uhakika. Kusikia ni ule tu mwenye alipitaka nasema mbele ya shefu asemie hii ndio kazi yenyewe nitafanya, hapa ndio basoda niko nakula mzuri. Ndio mtu mwenye hakuonekana. Ule alipendaka kisoda.
Haya. Watu wa Msalaba Mwekundu mnasema haya hapa Kigurwe.
Bo, mie gisi naweza sema mie gisi biko paske wale bajamaa walikuwa na strategie moya. Strategie gani? Bakipenda kuua mtu, watu wa Luvungi walikuwa wanabatosha kule, wanabaleta Sange, wanafungiwa pale Sange. Watu wa Sange swate wanabatosha Sange, wanabeba Luvungi ubye Kamanyola. Ndo maana leo pale pale Bwiza balisha découvrir ma crânes za watu zenye balizikiwa pale mshimu ya pamoya, na hapa hatuwezi vitemuanye, lakini musiku tutaonaka tu ma crânes ziko hapa paske ile shimu mie siwezi hakikisha kama ni basoda kama Kama ni basoda ubia ni raia, lakini ile shimu tu tuliona iko pale, hatukuangalia benye biko ndani, siwezi shuhudia.
Ah, ni wasoda wewe ulibazika.
Unaona pale Pale
Siwezi shuhudia pale.
Na wale basoda wenye
hakuna raia mwenyewe alikuwa
na wale basoda wenye na wale
Ndio.
Mais depuis bafike hapa hakuna mwai mwingine ule huku chini mtu mwenyewe balide
basoda wenye balikufaka pale na bakukuwaka mubale wenye balikuwaka hapa ni wale wenye balikuwaka patia wenzao.
Rusabagi kuko garçon moya depuis leo hayaonekana.
Alimkamatia Kasange.
Si ndio, si mtu wa Rusabagi.
Haiko hapa, baliuliza hapa mwai mwingine ya